Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Kwa hiyo hapo ndipo tulipopata matatizo, kwa sababu ile product ambayo ilikuwa inaweka kazi zetu ilianguka. Kwa hiyo sisi tukakosa platform ya kuuza kazi zetu. Platform iliyokuja baada ya hapo ilikuwa ni zile wanaita nini hizi online, si ndio? Ndio zilikuja nyingi, lakini zile zilishindwa kufanya kazi vizuri kwa sababu ya kipato cha Mtanzania. Bongo Movies lovers ni middle class na low income earners, hasa low income earners, watu wenye kipato cha chini ndio watu wetu. Sasa zile watu kuja ku watch kwa simu huku wakiweka bando na wakilipia ni tatizo. Wote vipato vyetu tunajua vilivyo. Kwa hiyo pale ndio ikawa tatizo kutokwenda. Wenzetu walikimbilia kwenye YouTube. YouTube mtu apati uchungu straight. Mtu akiweka hela inaliwa lakini hafeel. Kwa hiyo watu wanaweza kwenda. Leo hii YouTube ingekuwa ikilipia kidogo tu, ungeona watu wote wangekimbia. Kwa hiyo wenzetu wakapata faida pale, sisi tukashindwa. Kwa sababu ukiweka movie kwenye YouTube haiwezi kukurudishia haraka. Kwa hiyo platform iliyokuja sahihi ilikuwa ni TV station, sasa pay TV, Azam, DStv, StarTimes ndio wamekuja kuwa wakombozi, kwa sababu watu wanaona free, si ndio? Kwa kulipia tu zile vifurushi vyao, alafu sisi tunalipwa na TV husika. Na ili ujue kwamba Bongo Movie ni content namba moja katika hizi pay TV zote, kuna special channel ambayo inaonyesha Bongo Movie 24/7. Hakuna special channel yote inaonyesha entertainment nyingine yote zaidi ya Bongo Movie. Sasa unaporudi ukasema kwamba Bongo Movie ilikufa, unatakiwa uelewe ni kwamba Bongo Movie ilikosa platform baada ya CD kuanguka. Tulivyopata platform, unaona tulivyorudi kwa kasi. Sasa kipato cha wasanii sasa hivi wa Bongo Movie ni kikubwa compared hata na tulivyokuwa tunafanya film, kwa sababu hizi series ni ndefu tofauti na film ambazo zilikuwa ni fupi. Kwa kwanza inamfanya mwigizaji muda mrefu awe kazini. Automatically mtu akiwa kazini muda mrefu, it goes without saying kwamba kipato chake kitakuwa ni kikubwa. Maproducer, waigizaji wote sasa hivi kipato chao kimekuwa kikubwa, na the good thing ni kwamba kwa mara ya kwanza wasanii sasa wanalipa kodi. Juzi tulikuwa tunawaambia hata TRA. Kwa hiyo it's a win to win kwa serikali na wasanii, tofauti na mwanzo. Hali zao za kiuchumi nzuri kwa sababu wana option. Zamani tulikuwa na msambazaji huyu Steps, sasa hivi tuna platform nyingi, pay TV ambazo zinaongoza, lakini hata hizi TV zingine ambazo haziuzi, sio pay TV, nazo zinanunua ingawa kwa kiwango kidogo, lakini bado tunauza hizi series nje. Juzi niliuza series yangu wapi kule wanaita nchi gani, Mungu wangu, Czech. Mpaka Czech huko nimeuza mimi StarTimes nini ile Kiu ya Kisasi, ingawa haikuwa bei kubwa sana, lakini nimeuza na contract nao kwamba naweza nikafanya nao kazi nyingi, na wakatupeleka hata kule tukafanya. Sijui umenielewa. Kwa hiyo wigo umekuwa mkubwa, sisi tunatengeneza njia, lakini I'm telling you, mtu ambaye unaniangalia sasa hivi, mwanao anakwenda kufaidika zaidi, kwa sababu Bongo Movie sasa inazidi kupanuka. Pengine sisi tutaishia hapo tutakapoishia, wao wakija na watoto sasa hizi walivyokuwa na akili, wakija na maidia mengi, itakuwa kubwa kubwa mno. Ukiangalia Bongo Movie usimwangalie Richi, Ray, sijui Mafufu, Wema, sijui Wopo, usiangalie sijui JB, usituangalie kwa hivyo. It's a matter of time, sisi tutatoka. Next star anayekuja ni mtoto wako. Kwa hiyo wote tupiganie hii industry kama industry, sio kama mtu mmoja mmoja.